Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo kama njia mojawapo ya kuwazawadi wateja wake na kuwapa Krismasi ya mapema, hospitali moja mjini Bungoma imeandaa kambi ya matibabu bila malipo. Nampisha mwanahabari wetu James Wekesi na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla ya matibabu kwa wagonjwa walio na shida mbalimbali za kiafya kutoka magharibi mwa Kenya, mkurugenzi wa hospitali ya Hopkins Crescent Daktari Ombonye Omweri amesema hali ngumu ya maisha miongoni mwa Wakenya hasa katika kusaka huduma za matibabu ndio chanzo kikuu cha kuwakumbuka kwa matibabu hayo msimu huu.
Kwa sababu ya muda ambao umekuwa mgumu kwa Wakenya, kila mmoja wetu anaelewa kwamba uchumi umekuwa mgumu. Lile ambalo tunaweza fanya kama hospitali ya Hopkins ni kujitolea kwa njia yoyote kusaidia jamii kwa kuwapatia yale ambayo yanaweza kuwa ya manufaa, na afya ni bora zaidi kwa vitu vyote. Tunaelewa kwamba bila afya mtu hawezi kuwa na amani yoyote. Kwa hivyo tumeamua kwamba as part of giving back and to give some early Christmas, ili wenye wakati huu ingawaje mgumu wa early festive seasons tuweze kuwa na ule msisimuko kidogo. Bahati ni kwamba tuko na wataalamu wote, madaktari aina wote ambao wanapeana huduma za kipekee. Our projection is about 500 patients ama wagonjwa 500 kwa siku ya leo, ili tuweze kuwa tumekuwa na ile positive impact kwa watu from around and from Western region, ili waweze kupokea matibabu kwa wale ambao hawajaweza kupata hiyo privilege sababu ya maybe vikwazo mbalimbali.
Zaidi ya wagonjwa 300 wamefaidi matibabu hayo na kutaka juhudi zaidi kufanywa ili kuwafikia walio na shida za kimatibabu na hawana uwezo kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha.
Nimeenda nikaelezewa, naelekezwa penye kila daktari wa macho ako hapo, daktari wa kila aina wanakuelekeza kulingana na shida yako. Nimefurahia sana. Saa hii nimeangaliwa na daktari na nimeweza kujieleza jinsi ninavyohisi na wameniahidi hiyo shida yangu itatatuliwa saa hizi.
Na nimekuja hapa nimeona daktari ameongea na mimi juu ya my weight, na nimeona pia daktari wa diet, na nimeona pia physiotherapist wameongea nami, wamenipa advice, na kuna change of life ambayo wameniambia niende nifanye after 2 weeks I will come back and see if they can introduce some medication on my condition.
Wagonjwa waliokaguliwa kufanyiwa vipimo vya afya na kupewa dawa ya bure katika shughuli hiyo, huku wagonjwa wakitoka kaunti jirani za Kakamega, Trans Nzoia na Busia.
Najua ya kwamba kuna watu ambao wako na matatizo mbalimbali, watu wako na shida mbalimbali ya afya, lakini huenda kwa sababu ya hali ya uchumi vile tunaelewa vile Kenya iko saizi, hawana pesa katika mifuko yao. Kwa hivyo tumeonelea ya kwamba tukaweze pia na kuwafikia wale ambao hawana pesa katika mifuko yao na wanahitaji kushughulikiwa, na ndiyo sababu tukaamua hii leo ya kwamba tukaweze kuwashughulikia wagonjwa wote.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni James Wekesi.